Okay, naitwa The Billion Dollar Voice hansy bites, mkondo wenye dhahabu, daktari wa meno, mapafu ya duma nchini Tanzania, The Capital Park, Iringa Road, Dodoma. Nataka nikwambie tu kwamba leo nakuja na kitu kutokea kule nchini Tanga, Tanzania, nilipotokea mimi sasa. Yaani kule Tanga kunasifika na vitu vingi, hasa sana sana mapenzi. Tanga wanasema nyumba msenge, nyumba mganga. Tanga waja leo warudi leo. Eh, lakini zaidi nikwambie tu kwamba kabla tujafika kwenye mapenzi yalipozaliwa, nataka nikwambie tu kwamba tumsikie dada yetu hapa anatuambia kwamba kuna makabila mengine Tanga yana hila ya midomo. Hebu hili ni kabila gani? Hebu tuambie dada yetu hapa kidogo, kabila gani?
Mfano labda Wadigo wengi ni watu ambao wanaongea ongea sana, yani unaweza ukagombana na mume wako ndani huko kwa jirani wakasikia mwanamke akakuchapa mpaka basi. Lakini sisi Wazigua tuna asili ya upole, yani hata kama mume amekuja mwezi kugombana mpaka majirani wakasikia, ukaenda ukavisema.
Ndo mimi sasa. Kwa hiyo unakuta makabila ni mengi sana, lakini tukija kwenye mapenzi Tanga kuna nini? Kwa haraka haraka kidogo.
Ukizungumza swala la mapenzi, mapenzi yamegawanyika katika sekta nyingi. Watu ukizungumza sana mapenzi wanabezi sana kwenye swala labda la chumbani, lakini mapenzi yako katika sekta nyingi. Na ukizungumzia Tanga kwenye swala la mapenzi ni katika makabila yote ya Tanga yapo kwenye swala la mapenzi. Kwa mfano ukiangalia kwenye kabila la Wabondei, kwenye swala la Wabondei wao wamebezi sana mapenzi yao yako chumbani, yani hasa kwenye kitanda. Ukimpata mtoto wa Kibondei atakushughulikia vile inavyopaswa. Lakini kwenye swala lingine ni swala la Wadigo. Wadigo wao kwenye swala la mapishi, ukimpata mwanamke Mdigo kwenye swala la mapishi utakula wewe, hutataka tena kwa mama ntilie wala nini.
Mdomo ndo wanakaa Tanga mjini.
Kwenye swala
Okay, hao ni Wadigo kutokea pale Tanga mjini, wanaambia utakula mapishi madiko.